Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Manyara imewajengea uwezo wa wafanyabiashara wa mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro juu ya sheria mpya za kodi zilizopitishwa na Bunge. Ofisa huduma na elimu ya mlipa kodi mkoa wa Manyara Nicodemus Masawe akizungumza na wafanyabiashara hao wa mji mdogo wa Mirerani Novemba 21 mwaka huu, amesema wametoa elimu hiyo baada ya kutokea kwa mabadiliko ya sheria ya ulipaji kodi.
Hasa pale ambapo inatokea mabadiliko ya sheria za kodi zile ambazo Mamlaka ya Mapato inasimamia. Na leo tulikuwa tunazungumzia mabadiliko ya sheria yaliyofanywa na serikali kupitia Bunge la Bajeti kwa mwaka 2017-18. Tumezungumza mambo mengi, wameuliza maswali, lakini pia tunaweka ni eneo ambalo tunakumbushana baadhi ya maeneo, kwa mfano utumiaji wa mashine za EFD, umuhimu wa kutoa risiti, lakini pia tuna mambo mengine mapya yamekuja kama kusajili na kuzitambua sekta isiyo rasmi. Ni mambo ambayo tumekuja na kuwaeleza walipa kodi wetu au wadau wetu. Hayo ndio mambo ya msingi tuliokuwa tunazungumzia leo. Na makundi tuliokuwa nayo ni wafanyabiashara wa kati, wakubwa na wadogo, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia mabadiliko ya sheria. Lakini pia tuna utaratibu, tutakaa sasa, semina itakayofuata tutakuwa na wale wachuuzi wa madini, brokers. Tutakuwa nao, tutawaelimisha kuhusu mambo mbalimbali na jinsi ya kulipa kodi na sheria zinataka nini kama wao brokers. Lakini baadaye tutakuwa na wale wafanyabiashara waliosajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, VAT registered. Nao tutafanya nao semina, tutawaelimisha, maana kuna ambao wapya tumewasajili.
Naye meneja wa TRA mji mdogo wa Mirerani Aden Mwakalobo amesema wamejiandaa ipasavyo katika kushirikiana na wafanyabiashara wa eneo hilo.
Kuwakaribisha walipa kodi wetu katika ofisi zetu ili tuendelee na ufafanuzi wa sheria kwa mabadiliko ya sheria, lakini tuendelee kuwapa elimu kama kawaida yetu pale ambapo panahitaji kuwafafanulia zaidi kuhusu wajibu wao wa kutekeleza sheria za kodi.
Hata hivyo, mfanyabiashara wa pikipiki wa mji huo Halifa Ngoma amesema wanakabiliwa na changamoto ya ulipaji kodi kwenye pikipiki wakati wa uuzaji.
Saidia kitu kimoja. Kwa mfano tunapoenda kununua pikipiki kwenye kampuni, tunakuwa tumesajili pikipiki kwa jina letu, na tukapeleka tukafika kwa jina letu hapa dukani, inabidi sasa si hatutumii hizo pikipiki, naye inabidi tunawauzia watu ile, kwa sababu hii gharama zinatuingia kwenye kubadilisha jina. Itakuwa jina tupeleke yule mtu wa kwanza, alafu tuuze si moja kwa moja kama ingewezekana kwa ushauri wetu.